Alright, oh yes. Habari ni gani? Mambo vipi? Wapenzi watazamaji wa ShingyTV, ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification na maujumbe, bonyeza alama subscribe kisha alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata notification ama ujumbe tofauti tofauti katika chaneli hii janja kabisa ya ShingyTV. Sasa leo hapa ShingyTV katika DNA ya burudani na wagusia watu wangu wa nguvu kabisa, habari ya mwanamuziki star huyu bwana anaitwa Rich Mavoko, anajiita Badman katika lebo ile ya The Billionaire Kid. Rich Mavoko bwana sasa hizi ameamua kuwa msanii ambaye anakwenda back to back, anatoa ngoma back to back, anatoa mangoma mfululizo kwelikweli. Rich Mavoko bwana, huyu jamaa yuko vizuri kabisa Rich Mavoko. Tupate historia ya Rich Mavoko kwa ufupi kidogo. Rich Mavoko ni mmoja ya wasanii ambao walikuwa wanafanya kazi chini ya record label ya kurekodi muziki hapa nchini Tanzania ya WCB Wasafi. Rich Mavoko ni mmoja ya wasanii ambaye alikuwepo katika lebo hiyo, lakini baadaye tuliona aliweza kuweza kujitoa katika record label hiyo ya WCB Wasafi na kwenda kujitegemea. Kitaalamu wanaita solo artist. Solo artist ni msanii anakuwa kivyake bila kuweza kuwa na kundi ama lebo yoyote ile. Rich Mavoko ni mmoja ambaye alisimama solo artist na kwa kipindi kirefu sana ni mwanamuziki ambaye alikuwa yupo kimya. Alisema ni mwanamuziki ambaye alikuwa yupo kimya, alikuwa hatoi ngoma hata kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram ya wapi, alikuwa yupo kimya. Ni mwanamuziki ambaye tunasema kwamba alikula mikausho au alikula buyu. Lakini sasa Rich Mavoko akaja kuwa prove watu wrong. Tulimwona kuna kipindi fulani alikuwa anapiga show zake za chaka tu chaka. Alikuwa katika mbioni kurudi kabisa katika game, lakini sasa hizi bwana Rich Mavoko ni wa moto, ni msanii ambaye anatoa mangoma back to back, anatoa mawe mawe, bakola, anaachia bakola. Sasa bwana Rich Mavoko baada ya ukimya wake kwa muda mrefu aliweza kurudi na ujio wa ngoma kadhaa ambazo aliweza kufanya. Unamwona kabisa mwana Chino Wanaman kutoka Wanaman Gang pale. Chino aliweza kurudi kufanya ngoma na Rich Mavoko ambayo ilitoka mwaka jana mwaka 2024. Ngoma hiyo inaitwa Mwakitale. Chino Wanaman aliweza kumshirikisha Rich Mavoko katika track hiyo. Ni na miondoko kama ya mapiano. Kwa hiyo washikaji walifanya kitu kizuri sana, waliweza kuua katika ngoma hiyo, na hiyo ngoma ilitrend sana na iliweza kupendwa sana masikioni mwa watu wengi tofauti tofauti. Baada ya hapo Rich Mavoko akaja akamshirikisha Chino Wanaman tena, kuna ngoma inaitwa Kill Myself pia iliweza kutoka mwaka jana. Humu ndani pia kuna unyama uliweza kutembea humu ndani Kill Myself. Yes, na kama unavyomjua Rich Mavoko ni msanii ambaye yuko vizuri sana katika kuchora au katika uandishi wa mistari, mashairi makali pamoja na Chino Wanaman kama tunavyomjua mzee wa mbwembwe bwana Chino Wanaman. Kwa kukutana kwenye ngoma inakuwa ngoma poa sana. Ngoma ya tatu Rich Mavoko alifanya ngoma inaitwa Mtaa. Aya, ngoma hiyo ya Mtaa aliweza kuitoa hivi karibuni na kuweza kuongelea maisha tofauti tofauti aliyopita na mambo yanayotokea mtaani, mambo tofauti tofauti yanayotokea kitaa. Rich Mavoko hiyo ngoma aliweza kuua sana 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 na aliweza kui-release mwaka jana mwishoni mwishoni hapa hiyo ngoma ya Mtaa, na video yake iliweza kutoka mwaka huu mwanzoni. Sasa hivi Rich Mavoko ameweza kutoa new song, brand new song inaitwa Ananipenda. Rich Mavoko humu ndani ameweza kuweza kutoa mashairi makali sana, ameweza kutoa ngoma ni kali na ameweza kurudi, anaonyesha jinsi gani yupo na anawaambia mashabiki zake au watu wake wanaomfuatilia karibu kwamba mimi pia sio kinyonge, naweza nikarudi na ninaweza nikafanya vitu vizuri kabisa. Mweze kuifuatilia ngoma ya Rich Mavoko inaitwa Ananipenda, imetoka mwaka huu, ipo katika digital platform zote za msanii huyo Rich Mavoko. Kama tunavyoona hapo nimewachia video hiyo, utaitazama pia Rich Mavoko katika swaga tofauti tofauti pale, kama unavyomuona ametia cheni, miwani yake meupe, bracelets shingoni, amedrip ices kama unavyoziona. Yeah. Kama bado huja subscribe, bonyeza alama subscribe kisha alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kuweza kupata notification. Nitawacha na video hiyo ambayo ya sekunde kadhaa ili uweze kuona unyama wa Rich Mavoko.
Kusubscribe, alama kengele. ShingyTv, DNA ya burudani.